Kwa sasa tuko kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tunajiandaa na uchaguzi utakaofanyika mwezi wa 10 kwa tarehe ambayo tutaipanga. Sasa katika kufanya shughuli hiyo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ina wadau. Baadhi ya wadau hao ni ninyi. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kuwapongeza kwa ninyi kuwa kati ya watu wachache watakaoshiriki katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Hongereni sana. Nawakumbusha pengine pote ambapo nakuwa nimepita kwamba nyinyi hamjateuliwa kufanya kazi hii kutoka barabarani tu. Wamezingatia vigezo mbalimbali ikiwemo vetting ya hali ya juu sana kuhusiana na uadilifu wenu. Kwa hiyo lengo langu mimi kuja kufika hapa ni kuja kuangalia kazi mnaofanya na kuwakumbusha kwamba ninyi ni kati ya Watanzania wachache sana waliochaguliwa kushiriki katika mchakato huu. Sasa katika kuwakumbusha na pia kuwasihi majukumu yenu kwamba mfanye shughuli zenu kwa uadilifu. Mnahitajika kuwa waadilifu kwa sababu hicho ndicho mlichopimwa. Maslahi ya taifa hili iko mikononi mwenu. Lakini pia nawasihi muwe watunzaji wazuri wa vifaa vya kufanyia kazi. Vifaa hivi vimenunuliwa kwa bei kubwa na ni pesa yetu wenyewe. Nashukuru Mheshimiwa Rais alishatoa amri kwamba vifaa hivi tununue kwa pesa yetu wenyewe, na tumetumia hela nyingi sana, pesa ya mlipa kodi, na tumejigawa. Hivi vifaa vinatumika Tanzania nzima. Tunakwenda kwa mizunguko tunayoita routes, kwa sababu sheria inatuhitaji tufanye uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura mara mbili, baada ya uchaguzi uliopita na kabla ya uteuzi wa wagombea wa uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo tumejipanga katika mizunguko 13. Nyinyi hapa Morogoro mko katika mzunguko wa 12. Vifaa vilivyokuwa vikitumika vilikuwa ni vifaa hivi hivi. Kama vingetumika vibaya, definitely nyinyi mngekosa nafasi ya kupata mafunzo haya hapa. Ndugu washiriki, niwakumbushe pia kuzingatia kanuni, sheria za uchaguzi na taratibu katika kufanya kazi zenu. Ninyi hasa ndio mnaenda kuimpact knowledge kwa wale ambao watakuwa wanafanya kazi vituoni. Tuzingatie sheria, kanuni na taratibu. Pale ambapo naona umekwama, Msisite kuwasiliana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kupata mwongozo. Sio lazima wasiliane na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pekee, lakini hata nyinyi kwa nyinyi pia mnaweza mkakumbushana kwamba hapa jambo hili linakwendaje.
Ninapenda kuwapongeza washiriki wote kwa kuteuliwa na Tume kuendesha na kusimamia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sina shaka kuwa kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na weledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa, ikiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matarajio ya Tume kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu na ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Ndugu washiriki wa mafunzo, mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yani Voters Registration System, kwa kifupi VRS, ili muweze kupata uelewa wa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huo pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura. Mafunzo haya yanawajengea umahiri wa kuwafundisha waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Aidha, maafisa TEHAMA wamepatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto za kiufundi endapo zitajitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Aidha, nimejulishwa kuwa baadhi yenu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Tume, ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa kutumia uzoefu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa, ninaamini mtafanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika zoezi kama hili ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizo za lazima. Mawakala hao hawataruhusiwa kuingilia shughuli za watendaji wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni. Maelezo zaidi kuhusu mawakala wa vyama vya siasa yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia. Ndugu washiriki wa mafunzo, Tume imetoa kibali kwa asasi za kiraia 157 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Pia imetoa kibali kwa taasisi na asasi za kiraia 42 kuwa waangalizi watakaoshiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari, ambapo kati ya hizo taasisi 9 ni za kimataifa na 33 ni za ndani ya nchi. Inasisitizwa kwa maafisa waandikishaji wasaidizi wa ngazi zote kuwa wanapofika katika maeneo yenu wapewe ushirikiano kwa kuwa ni wadau muhimu. Na vitambulisho watakao kuwa navyo ambavyo wamepatiwa na tume ni utambulisho tosha. Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa na vinatarajiwa kutumiwa katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika kukamilisha zoezi hili muhimu katika maeneo yaliyosalia. Aidha, mnapaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati zoezi litakapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili, ndugu washiriki wa mafunzo, yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, na ikiwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo yoyote, msisite kuwasiliana na tume kupitia watendaji wa tume wa ngazi